Mpaka sasa hivi hajarudi. Sasa nitapika nini jamani? Nashindwa kuelewa. Ameondoka hajaacha chochote cha kupika. Hivi ndipo nasikia njaa, sijui tunafanyaje.
Asante mke wangu.
Hivi mume wangu, Umeondoka hapa asubuhi, hujaniaga, hamna chakula huku nyumbani, haujaniachia kitu chochote cha kupika. Niko tu hivi mume wangu. Nategemea mimi nitaishije mpaka sasa hivi? Sijala. Afu wewe umekuja sasa hivi vile ndio hii imeenda.
Mke wangu, najua unachojisikia moyoni mwako, lakini huwezi amini mimi najisikia zaidi ya wewe unapojisikia mpenzi wangu.
Ungekuwa unajisikia kama ninavyojisikia, ungekuwa unaniachia hela ya matumizi.
Najua wapi napokosea, akitambua sio kwamba mimi nafanya hivyo. Hizo mabosi ambao wanafanya nao kazi ndio wanifanya mimi nishindwe kufanya maamuzi. Wao ndio wanachelewa mimi kunipa hizo pesa, lakini mimi siwezi kuacha kufanya hiyo kazi kwa sababu tayari ishaanza. Lazima nimalize niweze kuipata hiyo pesa. Please.
Mume wangu, sikuelewi. Ungekuwa basi hata unanijali basi useme mke wangu mimi ndo naondoka leo, sina chochote cha kukupa. Umeondoka tu kimya kimya. Mimi nikaombe majirani, eh? Niondoke hapa mume wangu nikaombe majirani kule labda nimeishiwa chakula nyumbani, eh?
Hapana, sio kwa maana hiyo. Tatizo unawaza hata kikuaga mpenzi wangu, unaanzaje kukuaga? Na kuachia nini mke wangu? Eh? Nakuachia nini mke wangu? Tunakuta muda mwingine naondoka nikuacha tu umelala kitandani ili mradi niweze kuondoka. At least najaribu kujipa moyo kwamba hata nikifika kule bosi anaweza akanionea hata huruma na wahi kazini kwa wakati. Labda huenda atanipa chochote kitu niweze kukuletea mpenzi wangu, kipenzi changu, mke wangu. Lakini inatokea tu hivyo. Please, usivunjike moyo, naomba niamini, naomba nipe tena muda. Mbona napambana kwa ajili yako pia, nakosa usingizi pia ni kwa ajili yako.
Kipenzi changu, mke wangu, majina mazuri. Hivyo tu najua unaweza kuniita hivyo, si ndio? Ila chakula huwezi kuniachia. Mimi nimechoka bana. Ah.
Vipi mke wangu?
Kama unavyoniacha tu. Hicho nini?
Pokea tu kwa ajili yako.
Hivi mume wangu, haya maisha mpaka lini? Eh? Hivi utaacha lini kuniletea mimi ugali na dagaa kila siku eh? Hivi vidagaa na vinyanya hivi eh? Nini hichi? Mimi nimeshachoka damu.
Lakini mke wangu sasa unaona kuzungumza lakini. Eh?
Umenitoa kwetu, nilikuwa nakula vizuri. Eh? Nakula vizuri, nalala vizuri. Huku kwanza nimekuja ni ugali na dagaa. Ukibadilisha sana ni mboga za majani. Aya, nimechoka, mimi siwezi.
Najua umechoka, lakini unapaswa nivumilie. Mimi ni binadamu tu. Eh, mke wangu. Sio kwamba napenda yote yatokee, ni leo tuenda kesho itabadilika.
We, nyamaza, ishia hapo hapo. Nikuvumilia kila siku, kesho itabadilika. Kwanza nimekuja hapa ni ugali tu, ni ugali na dagaa. Eh? Mmangu anajua hizi habari kweli?
Mke wangu nisikilize.
Mmangu anajua ninavyonyanyasika hivi, nakuuliza.
Nisikilize, nisikilize, nisikilize. Huenda hii leo ni ya mwisho. Huwezi jua kesho. Eh? Mke wangu najitoa, najituma sana kwa ajili yako. Eh? Naumiza kichwa changu kwa ajili yako, please. Naomba upokee kwa leo.
Ungekuwa unaumiza kichwa chako kwa ajili yangu, ungekuwa unanijali. Basi hata siku moja moja ungekuwa unaleta hata nyama. Nimechoka damu, nimechoka, nakwambia hivi ninavyoongea na wewe, naondoka.
Mke wangu.
Niache nikwambia naondoka. Ninavyoniacha damu.
Sikiza, please. Haki ya Mungu na hapa, please, naomba unielewe. Acha mimi na nani?
Nakuacha kama nilivyokukuta. Niache, nipishe.
Nisikize basi. Nisikilize. Niko tayari.
Halo.
Halo, mpenzi wangu.
Niambie mpenzi wangu.
Safi tu. Unakuja saa ngapi huko?
Baby, ndio nakuja sasa hivi.
Basi fanya haraka.
Sawa baby, nakuja.
Haya.
Baby nipishe. Adamu.
Oh, ah. Sisi.
Niache. Adamu niache.